Ndani. Ulisahau simu ndani.
Asante.
Nini sasa? Mbona piga moyo?
Da, nimechoka sana mwanangu.
Umechoka, pole.
Sana, asante. Nimechoka sana. Asante.
Aya.
Niliacha ndani.
Uliacha ndani.
Okay.
Baba, nilivyotoka shule leo nilitangulizana na marafiki zangu mwenzako.
Rafiki zako umetoka shule? Ah, okay. Hawajambo rafiki zako?
Ah, jambo.
Okay.
Alafu unajua alikuwa ananiambia nini baba?
Nani?
Marafiki zangu.
Marafiki zako? Walikuwa wanakuambia nini?
Eti alisema hivi, niliwaambia vile. Akasema hivi,
Uliwaambia nini?
niliwaambia kama nilimkuta yule mkaka fulani hivi, nao niliwaambia.
Kwa hiyo hakuna, yani hakuna unachowaza zaidi ya hicho.
Sasa baba, si ndio nikwambia hivi chosema sasa.
Ehe, wamesema.
Eti amesema hivi, hata kama nikilala na yule mwanaume yule, kuna dawa ile inaweza kuzuia mimba, hata kama nikipata mimba, kuna nyingine ya kutoa mimba. Kwa hiyo natoa.
Kwa hiyo hawa rafiki zako mkifuata barabarani ndio mambo ya kijinga mnaozungumza.
Amna baba, sasa ndio leo tu.
Kwa hiyo wewe umeona mambo niliyokuwa nakushauri juzi hayafai. Si ndio?
Sio hivyo baba, lakini mimi marafiki zangu wote wanao wanaume. Mimi kasoro mimi sina tu, yaani wananichekaga mimi kila siku.
Wanakucheka kwamba
Wananicheka eti kwa sababu tu mimi sina mwanaume, wote wanao.
wote wanao. Kwa hiyo ndio wakakwambia wao wakienda wakifanya wapate mimba. Wanakuwa na madawa kuzuia mimba, wanakuwa na madawa ya kutoa mimba.
Wanazo.
Na ukaona mawazo mazuri kabisa.
Sasa si ndio unaweza kutoa mimba, unatoa tu.
Yaani mimi sielewi. Yaani wazazi tunalipia ada hata vichaa.
Kwa nini?
Yaani kabisa kabisa yani. Yaani kabisa tunalipia ada hata vichaa sasa.
Hata vichaa kwa baba mimi kichaa.
Wewe mnakaje barabarani kujadili mambo ya kipumbavu kama hayo?
Kwa hata mimi kichaa.
Sikiliza basi. Sikiliza mwanangu, hebu sogea hapa kwanza. Kaa hapa nikutazame. Mna vizuri eh? Nisikilize. Wenzako wamekushauri. Maana mimi nilikushauri ukaona uende na kwa wengine tena, rafiki zako. Lakini nilikwambia neno moja kwamba hakuna anayejali maisha ya baadaye ya kwako zaidi ya mzazi wako.
Hakuna.
Lakini inaonekana bado kuna kitu kinakutekenya. Mimi ndio nikwambia wanaume akikulala atakupa mimba. Leo unaniambia akinilala anaweza akanipa dawa za kutoa mimba. Rafiki zako amekufundisha au rafiki zako ni malaya. Umesikia neno malaya? Au rafiki hivyo virafiki zako ni vihuni.
Nasikiaga tu.
Na ukifuatana navyo na wewe utakuwa muhuni.
Mhuni.
Ndio nakwambia hivyo sasa. Wewe ni binti mdogo sana. Hapo ulipo bado una miaka 13. Sawa? Kwa ni bado binti mdogo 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 sana. Ndio kwanza kabisa uko form 1. Sasa nikwambie neno. Maadamu mnajadili na wenzako, mimi nitakufunulia yote ambayo nisingependa kukwambia kwa dakika hii. Hao wanaosema kuna madawa ya kuzuia mimba, hizo dawa wanazozisema wakiwa wakubwa zinakuja kuwasumbua. Hizo dawa hizo, mimi nikwambie, mimi mwenyewe kuna rafiki yangu daktari anazifahamu sana hizo dawa na aliniambia madhara yake.
Zinasumbua.
Hizo dawa wasichana wakishika mimba zinakuwa hizi tatu. Nyingine wanakunywa mdomoni, zingine wanatumbukiza huku kwenye uchi. Unanielewa? Ehe. Hizo dawa hazikutengenezwa kwa ajili ya wasichana kutoa mimba. Hizo dawa zimetengenezwa kwa ajili ya kina mama kule leba, kule wanakojifungulia kina wanawake. Kuna kazi zinasaidia kule. Sasa we mtoto wa kike unatumbukiza dawa huko ndani, kwenye mwili wako huko ndani. Unajua ile dawa inafanya nini kule?
Mimi sijui.
Hujui eh? Sasa mtoto wa kike umetengenezwa na mirija ya uzazi, umetengenezwa na kizazi. Zile dawa wakati mwingine zinasababisha kansa. Unajua ugonjwa wa kansa? Kansa ya kizazi. Unaelewa vizuri? Hizo dawa wakati mwingine husababisha kansa ya kizazi.
Hizo dawa kuna kitu zinafanya kwenye kizazi, na wasichana wengi sasa hivi, yani ungekuwa mkubwa ningesema twende ukaone kule wodini, kwenye wodi za wanawake. Wasichana wengi wana kansa za vizazi. Wasichana wengi wengine vizazi vimeharibika, wamekuwa tasa, hawana uwezo wa kuzaa tena. Wewe unapenda kuwa tasa eh?
Mi sitaki, sitaki.
Eh?
Sitaki.
Kwamba ukiwa mkubwa usizae mtoto, unapenda?
No, mi sitaki.
Sasa kuna wasichana wengi wamekuwa tasa, wengine wakishika mimba akiwa kina mama, wakishika mimba, mimba zikae miezi miwili zinaporomoka. Unakuta mtoto wa kike amekuwa, amesoma mpaka chuo kikuu, ana kazi yake nzuri, anatafuta mtoto hapati. Kwa wengi wamekuwa matasa kwa sababu hayo madawa ya kuzuia mimba, kwa sababu wale madawa yanaenda kuzuru kizazi. Kwa unakuta mtu hashiki mimba, unaelewa vizuri eh? Eh?
Eh.
Hashiki mimba, kwa hiyo yale madawa yanaenda kuzuru kizazi. Kwa wasichana wengi wameolewa na wanaume wazuri, wenye fedha zao, wenye maisha mazuri, lakini wanashindwa kupata mtoto.
Kwa sababu hizo dawa.
Hizo hizo dawa wamekuwa tasa. Nilikwambia siku ile, wanaume wengi hawawazi maisha yako ya baadaye, wanawaza uchi wako. Unanipata vizuri?
Eh.
Sasa mwanaume anapokupa dawa usishike mimba, hawazi kwamba baadaye utakuwa tasa, kwa sababu maisha yako ya baadaye hayamuhusu hata kidogo. Kinachomuhusu ni kile anachokifanya leo, ndio kitu kinachomuhusu. Lakini kesho utakuwa mtoto wa aina gani hayamuhusu. Yani hawazi maisha yako atakuweje, utakuwa tasa, nilikwambia utakuwa mwalimu, utakuwa daktari, utakuwa nani. Hawazi maisha yako ya kesho, anawaza maisha yako ya leo. Na ndio maana anakutoa mimba. Sio kwamba anakutoa mimba ili wewe uwe salama, anakutoa mimba ili aendelee kuchezea mwili wako, aendelee kuchezea uchi wako. Unanielewa vizuri?
Eh.
Kwa sababu ukishika mimba ni tatizo. We ni mwanafunzi, atafungwa. Unaelewa vizuri? Sasa ili apate nafasi ya kukuchezea anavyotaka, anakutoa ile mimba. Sasa yale madawa yanaenda kufanya nini kwenye mwili wako, yeye hajui. Umenipata vizuri eh?
Eh.
Yaani hayamuhusu hata kidogo. Kwa hiyo maisha yako hajali. Kwa hiyo kuna uwezekano ukapata kansa ya kizazi. Na sasa hivi kuna wanawake wengi magonjwa makubwa wanaolalamika ni kansa ya vizazi. Tena wanaume wengine wanakuta mtoto mdogo kama wewe, wanakupa madawa ya uzazi wa mpango ili aendelee kukufaidi, aendelee kukufanya maisha yako yote uwe ni burudani yake.
Kwa mimi nakuwa burudani yake.
Unakuwa burudani ya huyo mwanaume.
Hakuna.
Umenipata vizuri eh?
Eh.
Ehe. Ni hivyo sana ninachokufundisha mwanangu. Sio kama umeelewa vizuri.
Eh, nimekuelewa.
Kwa hiyo uwache hivyo vitu kusikiliza nana anakuambia visichana, tena wasichana watoto wa kike ndo wa kwanza kuharibu wasichana wenzao. Hata wanaume wana tabia moja. Ili aweze kukupata wewe anamtumia mtoto wa kike. Au anakuja kukuita hapa nyumbani, nisindikize sokoni, kumbe kuna mwanaume anakusubiri. Unaelewa vizuri eh?
Eh.
Watoto wa kike hao. Anakuja hapa, anajifanya kupita pita, akusalimie nini, wanatumwa na wanaume. Wanaume hao hao wanaweza kwambia mtoto wa kike, twende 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 kuongea nyumbani, mnaenda nyumbani, kumbe kaka zake wanakusubiri au kuna wanaume wanakusubiri. Kwa hiyo usipende sana urafiki. Watoto wa kike sio nisindikize huku, nipeleke huku, ukitoka shule wewe njoo nyumbani moja kwa.
Moja.
Umeelewa vizuri eh?
Eh.
Hiyo ndio tabia njema. Basi inatosha.
Aya.
Kama umeelewa inatosha sana.
Aya. Alafu baba, yule mwanaume wetu alisema tunaweza kutumia hata kondom.
Asante. Nani alisema?
Yule mwanaume yule.
Mwanaume gani?
Yule mwanaume yule niliyomwona siku ile.
Aliyekwambia anakupenda?
Eh.
Akakwambia mnaweza kutumia hata kondom. Jamani, yani hapo ndo mnanichosha akili. Kwa hiyo bado unapita kwa rafiki zako, umerudi na kwa yule mwanaume akakwambia anaweza kutumia kondom.
Ah, nilimuona. Nilimwona muda ule nilipokuwa natoka shule.
Sikiza nikwambie mwanangu, sintachoka kufundisha. Sawa?
Eh.
Wako wanaume wengi wanaokuambia tutaenda kutumia kondom, wako wengi. Unanielewa eh?
Eh.
Ehe. Sasa hao wanaume wanakuambia tutaenda kutumia kondom. Nimekwambia jambo moja uzingatie, hakuna mwanaume mwenye nia njema na maisha yako.
Ni wachache watu wa namna hiyo na huwezi ukamjua. Unatakiwa ni kulinda maisha yako mama yangu.
Mhm.
Unatakiwa kuyalinda maisha yako. Sawa?
Eh.
Hizo hizo kondomu unazozisema, watu wameambukizana magonjwa ya zinaa. Yes. Huwa zinapasuka hizo. Umeelewa vizuri eh?
Mhm.
Eh? Na pia kuna watu wanapata ukimwi. Yaani zinalinda sio kwa asilimia zote kwamba zinaweza kukulinda wewe ukawa salama. Hapana, kuna wanawake wamepata mimba pamoja na hizo kondomu. Na kuna wanaume wengine hizo kondomu wanazipasua kwa mbele ili aweze kukupata. Na kuna wengine anaweza kudanganya anavaa kondomu, lakini baadaye kwa sababu watoto wa kike wana aibu, atatoa hiyo, ataenda hivyo hivyo bila kondomu. Kwa hiyo usipende kumwamini mtu ambaye hajali maisha yako ya baadaye. Anaweza akafanya chochote kwa sababu maslahi yake binafsi. Nakwambia jambo moja, nilikwambia usipende kutega masikio. Unapotega masikio na kusikiliza sana, basi ujue kwamba kuna matokeo ya kusikiliza sana. Anayekulipia ada si ni mimi? Ondokea unisikize mimi mwanangu.
Sawa baba.
Eh?
Sawa.
Ondokea umsikize nani?
Wewe.
Unisikize mimi. Hawa watu wote hakuna mwenye nia njema hata mmoja. Hawapo watu wenye nia njema. Naelewa eh? Hata wavulana ambao wanasikiliza na kutazama saizi hawana nia njema.
Eh.
Wengine hapa walipo wamenuna kwa nini nakufundisha. Umeona vizuri eh?
Eh.
Kuna watu wanatazama saizi wamenuna kwa nini nakufundisha. Jifunze sana mwanangu.
Sawa.
Uwe na msimamo. Tena hasa huyu aliyekwambia nakupenda, angalia sana. Naelewa vizuri? Na mwingine huyu hapa, huyu.
Mm.
Mwangalie sana.
Haya.
Hey. Unaweza akatoka hapa akakusubiri pale barabarani. Unacheka. Haya, niache mimi niendelee kusoma.
Haya baba, mimi naenda.
Eh? Haya, kwa heri.